Bwana Yesu, mfalme wa amani, Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mweza, ni wewe Mungu uliyenipa neema hii na karama hii kwa ajili ya kuwatumikia watu uliowaumba kwa sura na mfano wako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema Mungu. Jua lako linachomoza, nuru yako inaanza kuangaza. Ndege, wanyama na binadamu wanaanza kutekeleza majukumu yao. Asante Mungu kwa ajili ya watu wa kundi hili Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya watu wa kundi la Sauti ya Nabii, kundi la kwanza pamoja na kundi la pili. Ninakushukuru Bwana, siku hii ya leo imekuwa ni siku njema ambayo Mungu umenipa kibali cha kuja mlimani mahali hapa kuweza kusema na wewe. Maana Mungu ulikuwa unampa Mungu mtumishi wako Musa kibali, anapanda juu mlimani kwa ajili ya kusema na wewe, kwa ajili ya kupata maelekezo, kwa ajili ya kupewa taarifa, kwa ajili ya kuonywa, kwa ajili ya kuongezewa nguvu, kwa ajili ya kubarikiwa. Nami Mungu siku hii ya leo nimekuja mahali hapa kwa ajili ya watu wako hawa Mungu ambao umenipa kuwahudumia katika njia hii ya sayansi na teknolojia. Ninakuomba Mungu watu hawa wote walio katika kundi la WhatsApp, Bwana Mungu Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ambaye Mungu wewe ndio uliyewabariki wakapata simu hizi, leo zimekuwa ni sehemu ya huduma kwao kwa ajili ya kulipata neno lako. Ninakushukuru Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja Bwana aliye katika kundi hili la WhatsApp. Kama jinsi ambavyo jua hili mfalme amani linavyochomoza, ndivyo jinsi ambavyo Mungu ukuu wako kaambatane na mtu huyu. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu ukuu wako kaambatane na mtu huyu. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu ukuu wako kaambatane na mtu huyu. Bwana anaingia katika maombi ya siku 7. Naweka nadhiri Mungu, naweka nadhiri Jehova, naweka nadhiri Jehova, naweka nadhiri Bwana, naweka nadhiri, naweka nadhiri, naweka nadhiri Bwana, naweka nadhiri Bwana. Kama jua hili linavyochomoza Mungu, halikuweza hakika kuzuiliwa na binadamu, ndivyo jinsi ambavyo Bwana mtu huyu ambaye yuko kwenye kundi hili la Sauti ya Nabii, mtu huyu ambaye Mungu ameamua kujifungamanisha na kundi hili la Sauti ya Nabii, kuanzia leo Bwana naweka nadhiri mbele zako, mfalme wa wafalme, Mungu muweza wa yote, uliyefufua waliokufa, Mungu uliyewaponya walio wagonjwa, uliyewainua waliokuwa maskini, uliyewarejeshea vibali waliokuwa wameondolewa vibali, uliyetengua alama za kuzimu kwa wale waliokuwa wamefungwa na waliokuwa wamewekwa alama za kuzimu, kwa jina lako takatifu lililoweka misingi ya ulimwengu huu, na kuomba Mungu mfalme kwa ajili ya mtu aliye katika kundi la Sauti ya Nabii, kuanzia leo kama jua lilivyochomoza ndivyo jinsi ambavyo jambo lake lolote lililokuwa limeshindikana Bwana likaanze kutokeza, likaanze kuchanua, likaanze kufanikiwa, likaanze kuinuliwa, likaanze kupata mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabo shaka rabo sai riba santa rabo seka ribo sika. Mungu mwenye neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, na kusihi Bwana kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye Mungu analia na matatizo ndani ya tumbo, amelia amekosa mtoto, amelia na matatizo ya ndoa, amelia na umaskini katika familia. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya mwanaume huyu ambaye Jehova amelia kwa ajili ya umaskini ulio ndani yake, amelia kwa ajili ya shida za kwenye ndoa, amelia kwa ajili ya kukosa kazi. Jehova rabo shairi karabo sandarabosika, amelia kwa ajili ya magonjwa yaliyo ndani ya mwili wake. Rabo shikarabo sai rida rabo raba shandarabo rabo rabo sika. Mungu achilia neema kwa ajili ya wana wako hawa, achilia neema kwa ajili ya watu wako hawa Jehova, achilia neema kwa ajili ya watu wako hawa Jehova. Kila agano la kuzimu lililokuwa ndani ya mtu huyu, kila mamlaka ya kuzimu iliyokuwa ndani ya mtu huyu, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema kwako, naomba neema kwako Bwana Jehova. Ndivyo jinsi mtu huyu Bwana aliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, ukaachilie neema kwake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukaachilie baraka kwake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo agano lolote la kuzimu, iwe ni laana, Iwe ni mamlaka ya kuzimu, uwe ni uchawi wa kuzimu, viwe ni vifungo vya kuzimu, iwe ni alama ya kitangi ambayo imewekwa katika mwili wake, robo shikarabosai ivunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tweka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna minyororo ya kuzimu itakayoendelea kuwa juu ya mtu huyu. Hakuna uchawi wa kuzimu utakaoendelea kuwa juu ya mtu huyu. Hakuna magonjwa katika familia yake. Hakuna kuanguka tena kwa biashara, roho ya kukosa kazi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kuanzia leo Mungu Jehova, kila roho iliyokuwa imeshindikana kwa mtu huyu ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa magonjwa kwa mtu huyu, nakataa roho ya kuombaomba, nakataa roho ya umaskini. Rakarabosikarabosai rebosarabosakarabosai rekarabosatarababasakarabosikа yandarawariorobosatarababasakarabosai. Nakataa roho ya kuzaa mapoza, wale Mungu waliokuwa wanafanya vitu vinaishia njia Yesu. Kuanzia leo njia yako inafunguliwa. Kuanzia leo biashara yako inafunguliwa. Kazi yako iliyokuwa imekataa inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyumba uliyokuwa unajenga imeishia njiani. Kuanzia leo Bwana wa majeshi anatoa kibali kwa ajili yako. Bwana wa majeshi anatoa kibali kwa ajili yako. Wewe uliyekuwa umekosa kibali cha kujenga nyumba, uliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, kuanzia hivi leo Roho wa Mungu anakuachilia kibali cha kuweza kupata pesa ukanunue kiwanja. Roho wa Mungu anaachilia kibali. Ninafungua kibali kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nafungua kibali kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nafungua kibali kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Kama Mungu aishie, kama Mungu aishivyo, kama Mungu anavyobariki, kama Mungu anavyofungua, aliyemtuma Musa katika ule mlima, ndivyo jinsi Mungu aliyenituma kuja kusimama mahali hapa kwa ajili yako wewe ambaye uko katika kundi hili la Sauti ya Nabii. Kuanzia hivi leo ninatamka laana zote zitoke kwako, magonjwa yote yatoke kwako, laana za kuzimu zitoke kwako, laana za familia zitoke kwako, laana za kichawi zitoke kwako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Mungu, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu uliye mweza. Bwana, hakuna binadamu aliyepanda hii miti, bali ilipandwa kwa neema na kwa mamlaka yako. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu, saa hii na majira haya Jehova, saa hii na majira haya Mungu Jehova, kwa watu wako hawa Mungu wa Sauti ya Nabii waliojiunga kupitia katika kundi la Sauti ya Nabii kupitia namba ya simu 0717 05 99 85. Kuanzia hivi leo Mungu Jehova, ninaachilia neema, ninaachilia neema ya malaika. Malaika 12 wakakae mbele yake kila wakati anapokuwa anatembea. Malaika 12 wakakae nyuma yake kila wakati anapokuwa anatembea. Malaika 72 wakamlinde anapokuwa anaanza kufanya kazi zake. Malaika 120 wakapigana na kila adui atakayeinuka kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malaika 74 wakaingie kwa ajili ya kurejesha baraka zako zilizokuwa zimerejeshwa, baraka zako zilizokuwa zimeharibika, baraka zako ambazo zilirejeshwa na Bwana, ulipewa na Bwana, ulikaribishwa na Bwana, ulikabidhiwa na Bwana, ulibarikiwa na Mungu Jehova toka ungali tumboni mwa mama yako. Wewe mtu ambaye kwenye sauti uko kwenye hili kundi la Sauti ya Nabii, mamlaka yoyote iliyokuwa imeondoa baraka ulizokuwa umepewa na Mungu, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naagiza zikarejee kwako, naagiza zikarejee kwako, naagiza zikarejee kwako, naagiza zikarejee kwako. Hakuna mamlaka ya kuzimu, hakuna roho wa kuzimu, hakuna uchawi wa kuzimu, hakuna mganga wa kuzimu, hakuna jini la kuzimu, hakuna pepo wa kuzimu, hakuna malaika wa kuzimu, hakuna msoma nyota wa kuzimu atakayeendelea kwa jina Yesu. Kuanzia leo hata kamata tena biashara yako, kuanzia leo hata kamata tena uchumi wako, kuanzia leo hata kamata tena afya yako, kuanzia leo hata kamata tena biashara yako, kuanzia leo hata kamata tena ndoa yako, kuanzia leo mahusiano yako yamefunguliwa, kuanzia leo kazi zako zimefunguliwa, kuanzia leo kazi zako zimefunguliwa. Fungua kazi, pokea. Fungua biashara, pokea. Fungua biashara, pokea. Fungua biashara, pokea. Fungua biashara, pokea. Unapokea mtaji ambaye ulikuwa huna mtaji, unapokea mtaji ambaye ulikuwa huna mtaji, unapokea nyumba ambayo ulikuwa Ulikuwa una nyumba, unapokea gari ambayo ulikuwa una gari, unapokea gari ambayo ulikuwa una gari, unapokea akili ambayo ulikuwa una akili, unapokea maarifa ambayo ulikuwa una maarifa, unapokea maarifa kwa jina Yesu. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa, watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa. Kuanzia leo nainua mikono kama jinsi ambavyo jua hili linavyochomoza, ndivyo jinsi ambavyo mwana wa sauti ya nabii, mwana wa sauti ya nabii, mwana wa sauti ya nabii, roho wa maarifa anaingia ndani mwako, roho wa maarifa anaingia ndani mwako. Alikuwa ameondolewa ndani yako ili shetani akutawale. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia hivi leo roho wa maarifa anarejea kwako, roho wa maarifa anarejea kwako kwa jina la Yesu. Wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa kibali cha kuambatana na mimi Nabii Dr. James Inyasi Nyakia katika kundi hili la Sauti ya Nabii, niko mahali hapa mlimani kwa ajili ya kukuombea. Niko mahali hapa mlimani kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili yako. Niko mahali hapa mlimani kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya afya yako ambayo imeleta udhaifu katika maisha yako, imeleta udhaifu katika biashara, imeleta udhaifu katika kazi. Usipokuwa na afya njema, ndugu yangu, huwezi ukafanya kazi kwa raha, huwezi ukafanya biashara, huwezi ukalala vema. Niko hapa mlimani kwa ajili ya kuombea biashara yako. Niko hapa mlimani kwa ajili ya kuombea uzao wako. Sasa naingia kwenye maombi ya uzao. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako wa Sauti ya Nabii. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako wa Sauti ya Nabii. Ninakuja mbele zako Jehova. Ninatubu dhambi kwa kila mmoja. Ninatubu dhambi ya uzao Jehova. Ninatubu dhambi kwa ajili ya watu wako hawa Bwana. Ninatubu dhambi kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Ninatubu dhambi kwa ajili ya ardhi hii ya Tanzania. Ninatubu dhambi Jehova. Ninatubu dhambi Mungu. Ninaomba Bwana uepushe kusiwepo na mafarakano katika ardhi hii ya Tanzania. Ninakuomba Mungu Jehova, uondoe roho ya magonjwa kwa watu wako hawa wa Sauti ya Nabii. Uondoe roho ya umaskini kwa watu wako hawa wa Sauti ya Nabii Jehova. Uondoe roho ya magonjwa Bwana. Uondoe roho ya magonjwa Mungu Jehova. Roho ya umaskini iliyokithiri Bwana itoke. Roho ya umaskini Bwana iliyokithiri itoke. Roho ya umaskini Jehova iliyokithiri itoke. Roho ya umaskini Mungu itoke. Roho ya umaskini itoke Mungu Jehova. Roho ya umaskini Bwana itoke. Roho ya umaskini Jehova itoke. Hili ndilo neno lako Bwana. Hili ndilo neno lako la ushindi. Hii ndiyo mamlaka yako Mungu Jehova. Hii ndiyo mamlaka yako Bwana. Naomba Mungu kwa neno lako hili, kwa mtu wako huyu kwenye Sauti ya Nabii Mungu Jehova, ukamwondolee magonjwa Bwana, ukamwondolee magonjwa Jehova. Sasa ukamwondolee roho ya kukataliwa Bwana, ukamwondolee roho ya kukataliwa Jehova, ukamwondolee roho ya kuwa ombaomba, ukamwondolee roho ya kufanya vitu inaishia njiani Bwana. Kamwondolee roho ya kufanya vitu inaishia njiani. Kamwondolee roho ya kufanya vitu inaishia njiani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila aliye katika kundi la Sauti ya Nabii, kila aliye katika kundi la Sauti ya Nabii, Bwana, Bwana niko mbele zako kwa ajili yake Mungu Jehova.
Niko mbele yake kwa ajili ya uzao wake Jehova. Niko mbele yake kwa ajili ya familia yako Bwana. Niko mbele yako Mungu Jehova kwa ajili ya biashara ya mtu huyu wa Sauti ya Nabii, kwa ajili ya elimu ya watoto wake Mungu Jehova. Niko mbele zako Bwana wa majeshi kwa ajili ya elimu ya mtu huyu Bwana, kwa ajili ya elimu ya mtu huyu Mungu Jehova, kwa ajili ya elimu ya watoto wake, kwa ajili ya elimu ya wajukuu wake, kwa ajili ya elimu ya uzao wake Bwana. Fungua akili za watoto Bwana, fungua akili za watoto wake, fungua akili za wajukuu wake, maana shetani anakamata maarifa wa kufikiri, maana shetani anakamata uwezo wako wa kumbukumbu. Kama jinsi Mungu wangu uishivyo, kama jinsi Bwana ufalme wako uishivyo, ndivyo jinsi ambavyo Mungu ninakuja mbele yako, ninakuja mbele zako Mfalme, ninakuja mbele zako Mungu wa Ibrahimu, ninakuja kwa ajili ya watu wako hawa Bwana, ninakuja kwa ajili ya taifa lako hili Jehova, ninakuja kwa ajili ya kundi la Sauti ya Nabii, ninakuja kwa ajili ya kundi la Sauti ya Nabii. Naomba Mungu kaachilie neema yako Bwana, ukaachilie neema kwa ajili ya watu wako hawa Bwana, kaachilie neema kwa ajili ya wana Sauti ya Nabii, kaachilie neema kwa ajili ya wana wa Sauti ya Nabii, kaachilie neema kwao Mungu Jehova, kaachilie neema kwao Mungu Jehova. Rebosa raboshai rabosa karabosika rendarabasharabusa sandara babasaka rekiriburiyarababasandara sandara babasika rekariurubu santara yarababasaka rekirindiriru sarababasandara babasaka. Achilia Mungu, achilia baraka. Nimeinua mikono kuelekea mahala ulipo Mungu, ulipoketi katika kiti chako cha enzi, ulipoketi Mwana, ulipoketi Jehova, ulipoketi Masia, umeketi katika mkono wa baba yako wa kuume, na kuomba uisikie sauti hii, uisikie sauti hii Bwana, uisikie sauti hii Mungu, maana umeyaona machozi ya watu wako Bwana, umeyaona machozi ya watu wako Jehova, umesikia vilio vyao usiku na mchana Bwana. Wanalala vitandani, lakini Mungu hawafumbi macho kwa usingizi, wanatoa machozi usiku wote Bwana, wanalala vitandani kwa kufunga milango, hazipumziki kufanya kazi, kwa maana magonjwa yamejaa ndani ya miili yao, magonjwa yamejaa ndani ya miili yao Jehova. Umaskini umejaa katika familia, mafarakano yamejaa katika ndoa, wamekosa vibali kazini, wamekosa kazi, wamekosa mitaji ya biashara. Rebosa karabashandarausaka, achilia neema yako Mungu Jehova, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Mungu, achilia neema yako Jehova, achilia mamlaka yako kwa ajili ya mtu mmoja mmoja Bwana ambaye ametuma jina lake Mungu. Jina nitakapokuwa ninaligusa kuanzia leo, nitakapokuwa nagusa jina lake Mungu Jehova, vifungo vyote vya kuzimu kwake viwe vinafunguka kwa jina la Yesu, viwe vinaachilia kwa jina la Yesu, viwe vinatenguliwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamefungwa makaburini kuanzia leo wamefunguliwa kwa jina la Yesu, kuanzia leo wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamelogwa usiku, kuanzia leo hakutakuwa na giza ndani yao. Waliokuwa wamelogwa mchana, kuanzia leo nuru itawaka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, naomba kwa ajili ya uzao wa mtu mmoja, naomba kwa ajili ya uzao wa mtu mmoja mmoja, naomba kwa ajili ya uzao wa mtu mmoja mmoja, naomba kwa ajili ya uzao wa mtu mmoja mmoja. Watoto wa mtu huyu wakabarikiwe, watoto wa mtu huyu wakabarikiwe, biashara yako ikabarikiwe, kazi ya mikono yako ikabarikiwe, ndoa yako imefunguliwa, uchumba wako umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu zangu wana wa Sauti ya Nabii, hapa nilipofika niko mlimani, na eneo nalokwenda kuingia sasa hivi ni eneo ambalo ni makao ambapo wachawi wanafanyia vikao vyao, ni mahala ambapo wachawi wanalogea watu, ni mahala ambapo kama huo unasikia kwamba watu wanabebwa usiku, watu wanabebwa usiku, wanapelekwa kwenye vikao vya wachawi. Katika mti huu ambao unakwenda kuingia sasa hivi ndio mti mmojawapo ambao kwa mkoa wa Dar es Salaam ni mti ambao una cheo cha tatu, ni mti ambao una cheo cha tatu. Ndipo mahala ambapo watu wanalogewa, ndipo mahala ambapo karama za watu zinatolewa, Ndipo mahala ambapo wanawake mimba zinatolewa. Ndipo mahala ambapo wanapotaka kumuua mtu wanakuja kummalizia eneo hili. Ndipo mahala ambapo wanapotaka kutengeneza roho ya uchonganisha au kuharibu ndoa wanakuja katika eneo hili. Ndipo mahala ambapo lolote lile ambalo wachawi wanapotaka kukaa kikao kwa ajili yako ili wakapate kukuangamiza, kuharibu akili za watoto wako, kuharibu mipango yako, wanakuja katika eneo hili. Kwa hiyo ndugu mtu wa Mungu, ninaelekea mahali hapa kwa ajili yako. Naelekea mahali hapa kwa ajili yako. Ninaomba neema ya Mungu, Mungu wangu anitetee. Kwa maana Bwana wewe ndiye uliyeniita. Mungu wewe ndiye uliyenielekeza kuja mahali hapa. Mungu wewe ndiye mwenye ukuu, Mungu wewe ndiye mwenye uzima. Na kuinulia macho yangu Bwana. Unifunike na damu yako takatifu Bwana. Unifunike na damu yako Mungu. Kama ulivyomfunika Musa wakati unamtuma mlimani, ndivyo jinsi ambavyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na kuomba na mimi Bwana ukanifunike. Na kuomba ukanifunike Mungu. Unifunike Jehova. Nifunike na damu yako takatifu. Nifunike na nguvu ya msalaba Jehova. Ninakuja hapa mlimani. Nimekuja mlimani Bwana. Naingia sasa katika kilinge cha wachawi. Naomba Mungu unifunike. Naomba Jehova unifunike. Naomba Bwana unifunike. Ukawatetea watu wako Bwana. Ukawatetee watu wako Jehova. Ukawatetee watu wako Bwana. Tetee watu wako. Tetee watu wako Bwana. Tetee taifa hili Mungu. Itetee ardhi hii. Tetee ardhi hii Jehova. Tetee ardhi hii. Umtetee mwanamke huyu Mungu atoke katika mateso. Tetee mwanamke huyu Mungu atoke katika mateso. Mtetee Bwana, mtetee. Mtetee Mungu atoke katika mateso. Mtetee huyu mwanaume Bwana aondoke katika mateso. Mtetee huyu mtoto atoke katika mateso Jehova. Mtetee huyu anayefanya kazi zinaishia njiani. Mtetee huyu anayefanya biashara zinasambaratika. Mtetee huyu Mungu ambaye kila anayelianzisha Bwana linaharibika. Mtetee Jehova. Napokwenda mlimani kwako, niko mahali hapa leo Bwana, nasonga mbele kwenda katika kilinge cha wachawi. Mungu Jehova, naomba mamlaka yako Mungu ikapate kuambatana na mimi. Mamlaka yako Bwana ipate kuambatana na mimi. Mamlaka yako Mungu imfikie kila mmoja aliye katika kundi la Sauti ya Nabii. Imfikie kila mmoja Bwana, imfikie kila mmoja Mungu aliyejiunga katika Sauti ya Nabii kupitia namba ya simu 0717 05 9985 katika kundi hili la group la WhatsApp Bwana. Jambo jipya kwa ajili ya maisha yako ya kuzimu Bwana. Tengue minyororo yote ya kuzimu Jehova. Vunja nira zote za kuzimu Jehova. Haribu mamlaka zote za kuzimu Bwana. Ninaibusu ardhi yako. Bwana, umenipa kibali cha kanyaga mahali hapa. Umenipa kibali cha kanyaga mahali hapa Jehova. Naomba kila anayetazama na kusikiliza sai, nguvu yako Mungu Jehova ikaingie ndani mwake Jehova. Nguvu yako Bwana ikaingie ndani mwake. Kila lililokuwa limeshindikana katika maisha yake Jehova, sasa ni saa ya ukombozi. Sasa ni saa ya nuru kuangaza. Jambo letu limefikia mwisho. Jambo letu limeanza Bwana. Jambo letu limeanza kwa neema. Jambo letu litaendelea kwa neema. Jambo letu litasikika kwa neema. Jambo letu litaimarika kwa neema. Baraka zinaingia ndani ya watu wako Jehova. Baraka zinaingia ndani ya watu wako Jehova. Baraka zilizokuwa zimekataliwa, baraka zilizokuwa zimeuawa, neema zilizokuwa zimetolewa, kafara zilizokuwa zimetolewa, kuanzia leo ninazivunja, hazitafanya kazi tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika neno lako la kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 mstari ule wa 15 mstari ule wa 45 ukasema, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Nami Mungu saa hii ninalala kifudifudi juu ya neno lako hili. Nalala kifudifudi Jehova juu ya neno lako hili. Kila aliyekuwa amemwangamiza mtu aliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, saa hii nimekuja katika mti huu wa kichawi ili kuvunja mamlaka yao, ili kuharibu kila agano lililokuwa limefanyika la kichawi, kila roho ya uchawi iliyokuwa imefanyika kwa mtu yoyote. Mungu, nimelala kifudifudi mahali hapa. Nimelala kifudifudi mahali hapa Jehova. Bwana, nimepomoka kifudifudi. Naomba neema yako kwa ajili ya wana wa kundi la Sauti ya Nabii Jehova. Naomba neema yako Mungu. Kuanzia leo, kila aliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, milango ya kuzimu iliyokuwa imemfunga, mamlaka ya kuzimu iliyokuwa inatawala kwake, nguvu za kuzimu zilizokuwa ndani yake, maarifa ya kuzimu yaliyokuwa yamemtawala, kuanzia leo Mungu, nimeitazama na ninaibusu ardhi yako, havitafanya kazi tena. Natangaza ushindi kwa mtu huyu, natangaza kukombolewa kwa mtu huyu, natangaza kumiliki kwa mtu wa Sauti ya Nabii, natangaza kutawala kwa mwana wa Sauti ya Nabii, natangaza kuinuliwa kwa mwana wa Sauti ya Nabii, natangaza kukombolewa kwa mwana wa Sauti ya Nabii, natangaza kibali kwa mwana wa Sauti ya Nabii, natangaza uponyaji kwa mwana wa Sauti ya Nabii, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, wewe uliwainua waliolala ukawatoa mavumbini. Kwa ishara hii ya kuinuka kutoka hapa mahala chini, ambapo Mungu, huu ndio mti unaotumiwa na wachawi katika jiji la Dar es Salaam kama mti wa saba wenye nguvu za uchawi. Nimekanyaga mahali hapa leo, mimi kama nabii wako, mimi kama mtumishi wako, mimi kama kuhani wako, navunja nia zote za kuzimu zilizokuwa zinatembea mahali hapa. Navunja maagano yote, mtu yeyote aliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, mahala popote pale alipokuwa amepelekwa, katika mti wowote ule, katika kilinge chochote kile, katika ardhi hii ya Tanzania au nje ya Tanzania, kuanzia leo Mungu Jehova, haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Ninafunga na kuzunguka huu mti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama wao walivyokuwa wanauzunguka Mungu Jehova, ndivyo jinsi na mimi nauzunguka kwa mamlaka ya Mungu. Wao walikuwa wanauzunguka kwa nguvu za kuzimu, mimi nauzunguka kwa mamlaka ya nguvu za Mungu. Mimi nauzunguka kwa mamlaka ya nguvu za Mungu. Kuanzia hivi leo, roho yote ile ya kuzimu iliyokuwa inafanya kazi humu ndani haitafanya kazi tena. Ninauamrisha huu mti kwa jina la Yesu. Naamrisha huu mti kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautafanya kazi tena. Kuanzia leo hautafanya kazi tena. Yeyote aliyekuwa amerogewa mahali hapa, yeyote aliyekuwa amerogewa kwenye mti wowote Tanzania, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nguvu hii haitafanya kazi tena. Haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa ndani ya tumbo, kuanzia leo tumbo lako linafunguliwa. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa ndani ya kifua, kuanzia leo kifua chako kinafunguliwa. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa ndani ya macho, kuanzia leo macho yako yanafunguliwa. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa ndani ya kichwa, kuanzia leo kichwa chako kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa katika mikono yake, kuanzia leo mikono yako inafunguliwa. Aliyekuwa amewekewa ugonjwa katika maeneo yake ya asili, aliyekuwa amewekewa ugonjwa katika maeneo yake ya asili, kuanzia leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Iwe ni tezi dume, iwe ni kansa ya uzazi, inafunguliwa kwa jina.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inafunguliwa kwa jina la Yesu, inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inafunguliwa kwa jina la Yesu. Naweka neno la Mungu aliye hai, naweka neno la Mungu aliye hai, kila sehemu ya siri ya binadamu ambayo wamepachika ugonjwa wa aina yoyote ile, iwe ni bawasiri, iwe ni bawasiri, iwe ni kansa, iwe ni tezi dume, katika mti wote ule wa kichawi ambapo walikuwa wamekuweka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hautafanya kazi tena, hautafanya kazi tena, hautafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Hautafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Hautafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Wewe mti wa uchawi, wewe mti wa uchawi, ilizi zote za uchawi zilizowekwa katika hii miti, ilizi zote za uchawi zilizowekwa katika hii miti, alama za mawasiliano walizoweka katika huu mti, ilizi za uchawi walizoweka katika huu mti, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia leo ilizi hazitafanya kazi. Na kuamuru wewe ilizi, kuanzia leo hautafanya kazi tena. Aliyekuwa amerogewa kwenye mti wa aina yoyote katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahala popote pale alipo mtu huyu anayenitazama sasa hivi, hasa huyu aliye katika kundi hili la Sauti ya Nabii, hautalogwa tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ilizi ya namna yoyote ile ambayo ilikuwa imefanyika kwenye maisha yako, ikaja ikawekwa juu ya mti, ikaja ikagomelewa juu ya mti, kuanzia leo ninaamuru kwa kidole cha Mungu, ninaamuru kwa kidole cha Mungu, ninaamuru haitafanya kazi tena. Kwa kidole cha Mungu ninaamuru haitafanya kazi tena. Kama ulikuwa umefungwa na kufuli la aina yoyote, maisha yako yamefungwa, biashara yako imefungwa, hili ndilo linaloitwa kufuli la kuzimu ambalo wanaliweka kwenye mti kwa ajili ya kuwafunga watu, kwa ajili ya kufunga uzazi, kwa ajili ya kufunga biashara, kwa ajili ya kufunga neema yote iliyo ndani mwako. Mimi kwa mamlaka na kwa mkono wa Mungu, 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 leo saa hii, leo majira haya, kwa neno lako Mungu Jehova, kwa neno lako Mungu Jehova, umesema neno lako ni uzima, umesema neno lako ni uhai, umesema neno lako ni moto ulao, umesema neno lako ni nyundo, umesema neno lako ni maarifa, umesema neno lako linaokoa. Ninaligusa hili kufuli Bwana, ninaligusa hili kufuli Bwana. Kuanzia leo binadamu yeyote aliyefungwa kwa kufuli, aliyefungwa kwa kufuli, wakaliweka juu ya mti, wakalifunga juu ya mti wa kuzimu, wakaliweka juu ya mti wa kuzimu kwa ajili ya kufunga biashara yake, kwa ajili ya kufunga kazi yake, kwa ajili ya kufunga uzao wake, kwa ajili ya kufunga watoto wake, kwa ajili ya kufunga karama yako, umefunguliwa kwa jina la Yesu. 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 Ndugu mpendwa, mwana wa Sauti ya Nabii, ile kufuli unaloliona, huu ni mti wa kichawi. Unaona una ilizi za aina mbalimbali, una vitu vya aina mbalimbali vimewekwa juu yake. Unaona ilizi hizi hapa, unaona hilizi hizi hapa. Huu ni mti ambao unatumika kwa ajili ya wachawi na ni mti namba 7 katika jiji la Dar es Salaam, na ni mti wa 12 Tanzania nzima. Kufuli hili wakishabeba jina lako wakaja kuliweka hapa, ina maana kwamba wewe mpaka utoke mahala ulipo au mpaka ili siku hili kufuli litakapokuwa limetoka mahali hapa kwa kufunguliwa na ufunguo wake, ndipo na wewe utafunguliwa. Ndio maana kuna watu mmefungwa siku nyingi sana, mmeomba sana, mmetoa sadaka sana, mmeshinda sana madhabahuni, lakini mpaka leo haujawahi kufunguliwa, na haujui ni kwa nini haujawahi kufunguliwa. Haujui ni kwa nini haujawahi kufunguliwa. Haujajua ni sababu gani inayosababisha unaendelea kuwa jinsi ulivyo. Hili ndilo kufuli la madhabahu ya kuzimu. Hili ndilo kufuli la madhabahu ya kuzimu. Ukisikia unaambiwa kwamba wachawi wanatumia kufuli la madhabahu ya kuzimu, ambako wanabeba jina lako, wanabeba damu, iwe ni damu ya ng'ombe, iwe ni damu ya mbuzi, iwe ni damu ya kuku, iwe ni damu ya kondoo, iwe ni damu ya bata, iwe ni damu ya ndege yote ila wae, wakija wakimwaga mahali hapa, wanamtuma jini, jini anakuja anamwaga mahali hapa. Baada ya hapo, ndugu yangu, Chochote kile utakachokifanya katika maisha yako hakiwezi tena kufanikiwa. Lolote utakalolipanga katika maisha yako, utapanga kwamba unakwenda kufanya jambo hili, hilo jambo litakuonyesha kabisa kwamba unakwenda kupata faida nzuri, unakwenda kupata mafanikio mazuri, lakini mwisho lile jambo litaishia njiani. Sasa leo Roho wa Mungu amenipa mamlaka, amenituma kama jinsi anavyosema katika kitabu chake kile cha Isaya. Maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni moto ulao, neno la Mungu ni nyundo. Katika kitabu cha Isaya 61 na Mungu anasema, Roho ya Bwana i juu yangu mimi Nabii Nyakia, kwa sababu Bwana amenitia mafuta siku hii ya leo nije kuhubiri kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, nije kuhubiri kwa ajili yako wewe mwenye kundi la sauti ya nabii, nije kuhubiri kwa ajili ya watoto wako, nije kuhubiri kwa ajili ya uzao wako, nije kuhubiri kwa ajili ya biashara yako, nije kuhubiri kwa ajili ya tumbo lako, nije kuhubiri kwa ajili ya ndoa yako, nije kuhubiri kwa ajili ya mali yako, nije kuhubiri kwa ajili ya kila jambo ambalo unalifanya kila siku. Na Mungu anaendelea kusema kwamba amenitia mafuta ni wahubiri wenye wanyenyekevu habari njema. Najua umenyenyekea, ndio maana umeamua kuambatana na mimi. Huo ni unyenyekevu. Umenyenyekea, ndio maana umekuwa ukitoa sadaka yako kwa ajili ya kusupport ministry ya Soja Mega One chini ya Dr. Nabii James Inyasi Nyakia, ambaye ndiye mimi hapa niliyoko mlimani usiku huu na asubuhi hii, bado nipo hapa mlimani kwa ajili ya kukuombea wewe. Anasema umenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kama ulikuwa umevunjika moyo, saa hii, mwana wa sauti ya nabii, saa hii nimeinua kidole cha Mungu nikiwa chini ya mti huu wa uchawi, nikiwa chini ya mti huu wa kilinge cha uchawi, agano lolote lililokuwa limefanyika kwako, ninasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unyonge uliokuwa ndani mwako vinatoka, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokuwa ndani yako, moyo uliokuwa umevunjika, wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, ndugu yangu, ulikuwa umekata tamaa, unatamani kufa, haujioni kama wewe ni binadamu tena, hauioni tena thamani yako kuishi, huoni tena thamani yako ya kuishi. Mimi nasema Bwana wa majeshi amenituma kwa ajili yako. Huu ndio mti wa wachawi. Bwana wa majeshi amenituma kwa ajili yako. Unyonge wako umetoka, unyonge wako umetoka. Pokea neema mpya, pokea mpya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rebo shaka rabo sai. Wewe uliyekuwa unalia usiku mzima, pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, naligusa hili kufuli, ninaligusa hili kufuli Jehova. Hapa ndipo mahala ambapo ufunguo unaingilia. Chochote kilichokuwa kimefungwa, chochote kilichokuwa kimefungwa, chochote kilichokuwa kimefungwa, kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Rebo shairi ya rabo sakarabusa, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Biashara funguka, uzao funguka, kazi za mikono yako ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, ndoa yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Nimeweka kidole mahali hapa ambapo ndipo walipoweka ufunguo wao hapa, wakafunga neema ya maisha yako, wakafunga baraka zako, wakaifunga ndoa yako, wakafunga uzazi wa tumbo lako. Wamekunywa madawa imeshindikana. Kama ulirogewa chini ya mti, kama walikufunga wachawi, wamefunga cheo chako, Wamefunga cheo chako, wamefunga mahusiano yako na jamii, wamefunga promotion zako kazini, wamefunga allowance zako kazini, wamefunga mshahara wako hauongezeki, wamefunga ujenzi wako wa nyumba, wamefunga usipate mtaji, wamekufunga usimiliki. Kwa jina la Yesu naweka sahihi kidole cha Mungu mahali hapa, naweka kidole cha Mungu mahali hapa. Naliinua neno lako Jehova, naliinua neno lako Jehova. Hakutakuwa tena na mamlaka ya kuzimu, hakutakuwa tena na mamlaka ya kuzimu, hakutakuwa tena na nguvu za kuzimu, hakutakuwa na shetani kutawala tena kwa jina la Yesu. Hautatawala tena kuzimu. Achilia biashara ya huyu mtu, achilia uzao wake kwa jina la Yesu, achilia nyumba anayoijenga, achilia gari yake, achilia mimba ndani ya tumbo, achilia akili za watoto kwa jina la Yesu. Amen.